Yes. Okay. Bana, umetoka kusikiliza track kidosho kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Hustle Queen kutoka kwa NONINI Mgenge True kutoka Plus 254 Kenya, akiwa ameshirikiana na Michelle au sio Bisonga, moja kati ya ngoma ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana kutoka kwa Mgenge True, namzungumzia NONINI na vitu kama hivyo hapo, moja kati ya waanzilishi pia wa Pro Hub Unit na nini na vitu kama hivyo hapo, na imekuwa shasha kinoma noma. Karibu sana kwenye The Splash ya Ebony FM, na of course tunakwenda kupiga zetu ngenga mbili tatu na Mgenge True NONINI kutoka Plus 254 Kenya, au sio? Mkali wa hizi kazi, mkali ambaye pia ukiachana na kuwa ni rapa, lakini vile vile pia ni mtangazaji, kwa sababu pia kwenye media ameweza kufanya mambo makubwa sana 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 kule Kenya, na ameweka heshima kubwa sana kule Kenya, na amekuwa na connection nzuri sana pia na Watanzania, au sio? Lakini leo anasikika hapa kupitia The Splash ya Ebony FM, na nilikudele pale awali kwenye pigia mstari wakati niko na Lusako kwamba Mgenge True pia ameweza fanikiwa kupiga show nyanda za juu kusini mwa Tanzania kupitia enzi za mtikisiko na nini ya Ebony FM na nini na vitu kama hivyo hapo. So mi naitwa Chris B, karibu sana kwenye lamara hii ya kiburudani kutoka kusini mwa Tanzania, na ngenga zetu tunazianzisha hapa na Mgenge True, au sio? NONINI kutoka Kenya na kitu poa kutoka kwake. Of course, kitu cha kwanza ambacho nataka kukifahamu na kuhusiana na Hustle Queen, nini ambacho kimeibeba ngoma hii na kutoka mwaka huu wa 2024, lakini pia hongera kwa comeback yake kwenye lamara ya mziki wa kizazi kipya ukanda wa Afrika Mashariki. NONINI?
Within the last 2 months nimekuwa nikirelease projects kila mwezi na release project. Hustle Clean nilirelease mwezi wa June, alafu mwezi wa July nimerelease Ni Bebe, nimepiga na Nyota Ndogo, tumeredo hiyo video tena na tukafanya hiyo ngoma remix ikaproduciwa na Ogopa DJs. Mi najaribu kila mwezi nione kama natoa project. Pia hata hii mwezi inaanza natoa project mpya.
Ah, okay, sasa of course imekuwa kwa nini kujivisha crown ya legend kwenye intro ya hii Hustle Queen, ikiwa kibongobongo wapo wanamuziki ambao walianza game kitambo, wengine wanapokea kuitwa legend na kuna wengine hawapendezewi kabisa kuitwa legend na vitu kama hivyo hapo. Kwako imekuwa rahisi mzee ya.
No, unajua yani kusema tu legend, sisi kama Wakenya, si tunaitwa legend, sisi wasanii wale tulianza mziki mapema kitambo ile wakati wa Calif, wakati wa Ogopa, so crowd inapenda kutuita ma legend. So mimi sina noma, mi sio ni dharau lolote pande wa Kenya. Wasanii wote walianza kitambo wakiitwa legend hawana shida kabisa. Kwanza inaonyesha ni heshima, ni heshima, si dharau, ni heshima.
Alright, imekaa poa poa. Kwenye mstari wa ngoma wa Hustle Queen unasema kwamba ukisikiliza aso zangu ni za juu, ukisikiliza mziki wangu ni wa juu. Unamaanisha nini kwenye hii track, na hususan ukihusisha na ushindani uliopo kwenye game la mziki wa kizazi kipya ukanda wa Afrika Mashariki?
Mi nasema tu hivyo, ukisikiza mziki zangu ni za juu, ukisikiza hustle zangu ni za juu. Mi naongea juu ya vile mimi hufanyaga biashara yangu, inakuwaga very clear. Yani mi ukiniona Kenya kwa wasanii, mi kuna venye mu move, there's a way I move, I move different from everyone. Kama ni video zangu, quality yangu iko na whole other different level. Kama ni mambo ya clothing line na brand zangu, mi niko na mabrand zangu navaa, mi sivai nguo za watu wengine, navaa kofia zangu. I think like I'm the only artist in Kenya who has his brand. So hustle zangu mi ziko at different level. That's why unaanza tu mziki tu ni rap, pande ya rap lazima pia saa zingine unajichocha pia ni muhimu, but ni ukweli, usijichoche uongo, jichoche ukweli, kitu inaonekana.
I got you Buddha. So imekaa sheshe. Aina daze Bongo artist wamefocus sana kwenye mauzo ya album baada ya msoto mrefu, kipindi ambacho dhana ilikuwepo kwamba album hazilipi na nini na vitu kama hivyo hapo. Vipi kwa upande wa Kenya kwenye swala la albums?
Mauzo ya album mi naweza sema pande yetu ya Kenya watu wana release project, Sauti Sol wana album, Otile ana album. So different artists wako na different strategies ya kutoa ya kurelease mziki. Personally mi niko kwa album yangu ya nne. Hizi masingle natoa they'll all zote zatoka kwa album yangu mpya ya tano, but mi sisikumi album hivyo sana. Mi niko tu project by project. Nataka kutoa as many projects single mingi, and then baadaye ndakuja nizicompile niziweke into an album. Sahii sitaki kuspend so much resources on kutoa album, na digital imechange kila kitu. Naweka ngoma moja inaweza streamiwa na nitengeze pesa kutoka one song. So mi nafanya hivyo. Mi sahii I'm not concentrating on albums, natoa tu project by project.
Oh yeah, imekaa sheshe. So case Buda NONINI, kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya wanamuziki kutoka Kenya juu ya ukabila kwamba umedidimiza ama umefifisha yale makali ya mziki wa genge. Ikoaje hii mwanetu NONINI?
Ukabila Kenya, Kenya si ukabila inamaliza mziki wa genge. I don't think mziki wa genge umeisha. Mziki wa genge umeevolve. Si unajua tulianzisha genge kuonyesha wasanii that unaweza jiexpress na sheng, unaweza imba mziki na lugha yako, ile lugha ya mtaani, na ivuke boda na uweze kutengeza pesa yani na kutengeza hela tu ya kujiendelesha mbele na jamii yako. So what has happened is generation mpya, kuna hii Gen Z wamekuja, walianza, walichukua wakairevolutionize, wakafanya kitu inaitwa Gengeton. Gengeton sasa pia imeenda another level, wanafanya kitu inaitwa Arbantone, but yote hiyo inatoka kwenye ile genge si tulifanya. Kama sio sisi kufanya, hawa saizi wangekuwa wanafanya. So si mambo na ukabila, ni tu generation ikichange, watoto wanataka kujiexpress kivyao, lakini roots za hiyo expression zao zinatoka kwetu bado genge.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Aina does NONINI. Anyway, tuje kwenye huu mchongo mwingine, au sio? Kumekuwepo na dhana kwamba mziki wa Bongo Flava umeteka soko la mziki wa Kenya kiasi kwamba heshima ambayo wanapewa wasanii wa Kenya ni ndogo ukilinganisha na wanamziki ambao wanatokea Bongo. Kila kona ya kitaa wanasikiliza mziki wa Bongo Flava. Hii ikoje bwana, NONINI?
Ai, mziki wa bongo kuteka soko ya Kenya? Hapana, sidhani. I think kila mtu yuko level yake. I think kwa bongo mziki zenyu zinasikizwa huko bongo vizuri, sisi wa Kenya pia tunasikiza mziki zetu, but always si upenda kusikiza mziki za watu wengine. Unapata wa Kenya bado kuna mziki kadhaa watasikiza za Tanzania, watasikiza zingine za Nigeria, lakini wa Kenya bado wanapenda Kenyan music, but haimaanishi kama wanapenda mziki ya Kenya wamefunga watu wengine huko nje. Hiyo ndio inakuwaga uzuri wetu wa Kenya. Wa Kenya si upenda kila mtu, tunapenda reggae, tunapenda bongo, tunapenda Naija, tunapenda mapiano, lakini bado tunapenda ngoma zetu. Lakini sasa unapata majamii zingine huku za Afrika au wanapendaga tu mziki zao na hawataki kusikiza mziki za watu wengine. Sasa hapo ndio sisi tunakuwaga na shida, sababu sisi tunakubali kila mtu, lakini sio kila mtu anatukubali.
Okay, kibongobongo tumemezwa sana na mziki wa amapiano, au sio? Kiukweli ukiangalia kwa mziki wa bongo asilimia kubwa amapiano ndo imepewa nafasi kubwa sana. Kwa Kenya zinasikika chache sana. Hebu tunaweza tukakaa kikao tukajadili kuhusu kusaka kijionjo pengine cha utambulisho wa Afrika Mashariki, na pengine tukaona kwamba tunakwenda kuchochea ushindani na kuzika kabisa vijionjo kutoka South Africa pamoja na Nigeria. NONINI?
Mi naweza sema tu East Africa bado tu watu wa stick na culture zetu. Kuna reason Bongo Flava ilikuwa Bongo Flava, unaelewa? Kuna reason genge ilikuwa genge, kuna reason Uganda ni Uganda tu. Kila mtu akikwama na culture yake na sound yake, tutafanya Afrika iende mbele. Amapiano ni fit, it's a very good sound, but ni sound ya South Africa, unaelewa? Na tusemi ati hatufai kuisupport or support, lakini pia si tutengeze ma sound zetu. But kitu naweza sema juu ya East Africa, kitu moja yetu unique inakuwaga Kiswahili. Tukuza Kiswahili yetu. You know, there's so many countries that speak Swahili. Tunaweza kuwa very very huge in the industry in Africa na kupromote Swahili culture.
Oh yeah. Aida does. Kila sentensi ya chimbo kia the Splash ya Ebony FM huhitimishwa na nukta NONINI. So nakshi ya nukta yako ina dili na mchongo gani leo?
Mi sina mambo mingi tu, mi nataka kuambia yani big up mafans wangu wa Tanzania, naona wamepokea Hustle Clean vizuri sana, yani nashukuru. Hata ni bebe nimepiga na nyota ndogo wameipokea vizuri. Mi naendelea tu kufanya kazi one by one every day. Mola naamini, Mola na amebariki, na bado tuko uhai yani. Daily ukiweza kuamka na uko hai unashukuru. So I thank everybody for always supporting me. Mgenge True. Yep, I'm out.
Yeah. Oh yeah. Anaitwa NONINI. Of course tumepiga naye story vyada kabisa kabisa kwenye mgodi wa chimbo kia ina The Splash ya Ebony FM. Unaikumbukia ngoma ambayo anaitwa Ni Bebe akiwa na Nyota Ndogo? Moja kati ya ngoma kidosho ambayo back in the time, back in the days ushapata nafasi ya kuisikiliza sana. Inawezekana huko kwenye Gen Z ushai kuisikiliza hiyo ngoma au ilikuwaje? Hii wamefanya kuirudia.
NONINI akishirikishwa na Nyota Ndogo. Hatari.
NONINI, Nyota Ndogo, sauti ya dhahabu, mgenge true, mistari ya ajabu, tuko na.
Ebony FM, hisi tofauti.